Ambao tumetolewa na Ustadh Abdallah kuhusu masala ya kutoa, na baada ya kutoa kuhusu masala ya ithar. Ithar ni kutanguliza, na ndio sifa waliokuwa nao watu wema na waliokuwa nao maswahaba, mpaka Mwenyezi Mungu akawasifu akasema, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khaswaswa, yani watanguliza nafsi yao japo wao walikuwa na haja nazo. Na yote haya mambo ya kutoa, mambo ya kutanguliza wamepata min madrasati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya mambo wamepata katika madrasa ya Mtume. Mtume aliwafundisha maswahaba kutoa. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ilikuwa ni kielezo kizuri. Mtume alikuwa akipenda sana kutoa. Hakuna mtu ambaye kwamba alikuwa akipenda kutoa kama Mtume, mpaka wale wengine wakasilimu, kina Safwan walisilimu kwa sababu ya Mtume kutoa. Katika vita vya Khaibar Mtume alionyesha ukarimu, mali yote. Lao Mtume katika mali ya Khaibar alichukua yeye, ingelikuwa tajiri, lakini akatoa. Yani kama tulivyoeleza, ngamia karibu 14,000, mbuzi karibu 20,000. Mtume hakuchukua hata ngamia mmoja, hata mbuzi mmoja, wote akatoa. Ule Safwan aliona kwenye majabali mawili kumewekwa mbuzi, akahuangalia, si Muislamu. Mtume akamwambia, wataka walewe? Safwan akamwambia, sasa nataka. Mtume akamwambia, chukua. Hebu fikiria, zizi zima la mbuzi. Hebu kweli mtu aweza kupa mbuzi wewe? Labda wewe ni udhi atakupa, au toka Turki kule atakupa, lakini akupe tu kwa sababu mbuzi wake hawezi. Akampa zizi zima, na si Muislamu. Basi yule bwana alipopawa lile zizi la mbuzi alisema, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasul. Ikawa ndio sababu ya kusilimu. Akaenda kwa watu wake akaanza kuwasifia Mtume, akasema Mtume si mfalme huyo, Mtume ni mtume, angalia ametoa yuti atwaan man la yakhsha alfaqra, Mtume watoa wala haogopi umasikini. Unajua kila mtu aogopao, kila toao ogopa umasikini, huwa hatoi zote, hubakisha kidogo. Lakini Mtume alikuwa akitoa mpaka akamwambia Bilal, toa wala usiogope umaskini. Anfiq unfiq alik, toa na Mungu atakupa. Kwa hiyo Mtume katika vita vya Khaibar akatoka yeye, hakutukua chochote, zitu zote akazi, ambao yeye katika sharia ya vita, katika yale mafungu matano, fungu moja la Mungu, fungu moja la Mtume. Ilikuwa yeye hapo atukue mafungu la Mungu na Mtume. Yaani Mungu amemruhusu Mtume atukue, ana fungu lake maalum, lakini Mtume akaonesha, akawa yeye hakutukua chochote, na ndio akawafundisha maswahaba na wao wakawa na tabia hili. Wakati mwingine Mtume aliletewa wafanyikazi watumwa tele, Saidina Ali, Sayyidatina Fatima. Sayyidatina Fatima siku hiyo alifanya kazi nyingi sana nyumbani, kazi tunajua kazi za nyumbani. Tena wanawake wa kiswahaba kazi zao sio kazi za wanawake wetu hawa, mpaka wakiteka maji kwenye kisima, maji kwenye kisima wakivuta, kama wanawake wale wengine sinaja kuwasema, wavuta maji wakichukua koko za tende, koko za tende hizi wakiziponda kuwapa chakula ngamia. Basi Sayyidatina Fatima namna alivyochoka mpaka mikono imefurangudia, mikono imechoka, kwenye bega kubeba maji kumetoka alama, na kuna watumwa wamekuja kwa Mtume ameletewa zawadi. Saidina Ali akamwambia Sayyidina Fatima, nenda kwa baba yako muombe japo tupate mtumwa mmoja atusaidie kazi za nyumbani, mtumishi wa nyumbani. Sayyidatina Fatima akamwambia, nenda wewe Ali. Ali akaenda kwa Mtume akashindwa kusema, bwana ni mkuu wake, akayeye hawezi kwenda kumwambia mambo kama haya, ni mtoto wa miaka hawezi. Akama Fatima akaenda kwa Mtume ambaye sallallahu, mimi na Ali twaomba, tunataka tupe mtumishi mmoja, hawa waliokuja wengi, mtoto wake Mtume ataka mtumishi. Basi Mtume alimwambiaje? Wewe mtoto wako akamwambia, baba nitaka mtumishi. Wewe utamwekea mtumishi na utamlipa wewe. Huyo ni mtumishi wa bure, alipwi huyo, ni mtumwa. Basi Mtume alimwambiaje? Alimwambia Fatima, ukitaka kulala, yeye ataka mtumishi, Amuonesha mkono umefura. Mtume ambaye ukitaka kulala sema subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Akamwambia yeye na Sayyidina Ali, na wahusia wakati wa kulala sema subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar. Khairul lakuma min khadim. Akamwambia hili ni bora mara 10 kushinda, maana ukisikia khairu huwa ni mara 10. Ni bora kwenu nyinyi kushinda mtumishi. Sayyidatina Fatima na Sayyidina Ali wataka mtumishi, mtumi kwa lugha siku hizi akawadandisha, akawapa uradi badala ya kuwapa mtumishi, lakini aliridhi. Hebu tufikirie watoto wetu wa sasa, amekuja kukuomba wewe babake mtumishi, umkatalia, atakwasika baba gani ile atahli na imani, baba atahli nipendi ili, lakini wakafurahi. Basi Sayyidina Ali akasema uradi unu hatukuuacha hata siku ya Sifin kwenye vita kwa kutoa. Wanazuoni ulama wakasema uradi hunu ukawa una faida ya mtu aliochoka sana. Unajua ukichoka sana una maumivu mpaka upate Panadol au upate ile mara moja au mara mbili. Basi wakwambia ukichoka sana kama umekosa dawa basi leta uradi hunu yale machofu yote uno. Mtume akakatalia. Kwa mtume wakati moja aliletewa msare mzuri au kishale, mshale, kishali ama msare umeshonwa kwa mkono. Umeshonwa kwa mkono mzuri wang'ara kabisa. Akaja akamletea mtume zawadi. Wang'ara pia. Mtume akauweka hapa, ukampendeza kabisa. Muda kuna sahaba mmoja akiitwa Sali, ambaye Rasulullah, nipe mimi. Msare mwanamke amempana tunu, hakumwambia mtume ugawanye, mpia chama Swahili toka dukani. Leo mtume avaa, sahaba ambaye nipe mimi. Hebu fikiria wewe umekwenda kupimisha kofia zile za Wachina zile, umekutosha, imekuingia vizuri, umeangalia kwenye kioo, umpendeza, ushalipa pesa, aje mtu anipe mimi, kweli utampa? Utakuuliza wewe utampa? Hata lile boshori la miaka 20 humpi. Boshori. Hata kofia shilingi 100 humpi. Licha kofia ya mtu umenunua kofia ya amu ile zito 15,000, mtu akwambia nipe mimi, kweli utampa wewe? Hata siku moja uwezi. Utambaa una azimu wewe, utambaa una azimu. Itakuwa kama ule mmoja alisheubisha wetu, tukumbuka alimuona mzee wetu Al-Imam Al-Hadhir amevaa kofia ile ya Lamu ile. Ambaye ustadhi bwana, nipe kofia yako mpate baraka yako. Kofia ya Lamu atataka baraka. Ataka kofia ataka baraka. Mara nyingine akitaka kitu kama ataka baraka. Ustadhi alimwambiaje? Ataka nini? Ataka baraka tu. Hela nipe kofia yako. Mtume akachukua akavaa kama tukua, shakutilia baraka nenda na. Ataka ile kofia yake mwenyewe atataka baraka. Si ni mpango tu hiyo. Mtume msare zawadi. Unajua zawadi zina tamu, zawadi nzuri. Zawadi shida kununua. Unajua zawadi shida kununua. Ukinunua simu utakuwa na uchungu, umetoa pesa. Lakini ukipa bure utasikia raha bure mara. Pa fakhri asili ukipata simu maana, sio upate ile mkebe mulika mwizi ile sio simu mzuri. Basi mtume hapo hapo hata kuchukua dakika alichukua akamvalisha, alikuwa anachukua. Maswahaba walitafishika, maswahaba walikasirika. Mtume alipoondoka akamsomea yule bwana, salala umezidi roho sana wewe. Wewe uone mtume mpa msare, msare mzuri, mtume mwenyewe ameupenda, umempendeza kwenda kumwomba na mtume amekupa. Akamwambia bwana, sikiza bwana, mimi sina haja ya huyu msare, lakini mimi nataka baraka za mtume. Na huu msare naoona nimeuchukua kwa mtume, nataka mimi nikifa niwekee nifinikwe katika sanda yangu. Huu msare nimewekea siku ya kufa ili nipate baraka za mtume, tumswalie mtume. Umeona? Angalia namna gani mtume namna alivyokuwa. Mtume masuila shay'an qat. Mtume hajaombwa chochote akasema la. Mtume kusema la hajui sema no ama sina ama sitaki. Wewe usisema la ngapi? Unazo sema sina. Lakini mtume, kwa hivyo mtume ilikuwa yeye katika vita vyote akipaa mali, lakini yeye alikuwa akitanguliza. Angalia swahaba, tumalizie swahaba moja. Swahaba moja ambaye kwamba ni swahaba wa mtume. Huyu swahaba mtume alikuwa ana shamba lake. Alikuwa na shamba lake zuri Bairuha. Bairuha ni nje ya Madina, shamba kubwa lina mitende kwa swafu.
Kwa boma, mitende mizuri, kuna zabibu hapo, kuna matunda haya, kuna mto, kuna lapendeza, shamba kubwa kabisa. Yule bwana lile shamba analo yeye, kani Abu Talha, kani mwingine. Basi Mwenyezi Mungu akasema lan tanalu albirra hatta tunfiqu ma tuhibbun, hamuipati pepo mpaka mtoe mnachokipenda. Abu Talha mwendea Mtume amwambia, Mungu ametuambia hatuipati pepo mpaka tutoe tunachokipenda. Basi ya Rasulullah, mimi katika mali yangu nayoyapenda napenda shamba hili la Berwa, mimi nalipenda sana. Wasahaba kama Mtume, mimi nalipenda hili shamba. Kwa Rasulullah, hili shamba nakupa wewe. Tumswalie Mtume. Sio eka, shamba lote wampa Mtume, amwambia tukua sadaka, tukua wewe Mtume ile. Lakini angalia Mtume afanya nini? Hebu fikiria kama wewe umepaa shamba kama hilo na mtu, utafurahi namna gani? Sasa tashukuru inshallah wewe utaingia peponi bila hesabu, utamtia peponi hasa. Wewe bwana mimi bwana, wewe thawabu, wewe usijali bwana, Mungu atakubarikia, Mungu atakupa mashamba 10 kama haya, utamwombea dua sasa. Lakini Mtume alifanya, umenipa. Mtume akamwambia sikiza bwana, wewe una jamaa zako? Akamba nao. Akamba si hili shamba badala ya kunipa mimi, mimi naona uwaganyie jamaa zako, wape jamaa zako. Yeye amempa Mtume, Mtume akamwambia kawagawie jamaa zako. Mpewa yeye Mtume, Mtume akachukua shamba, si zawadi, lakini akamfundisha, yani amuonesha wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khaswasa. Kwa Mtume alikuwa akipenda kutoa na akipenda kutoa zaidi katika Ramadhani, ajwada bil khairi min ar-rih al-mursala, akitoa kama alivyosema jana, kama upepo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fattabi'una sana, wallahu rasuluhu a'lam.